Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Auliya inatokana na neno alwala. Alwala maana yake ni mapenzi yanayoambatana na utiifu, kama vile Allah anavyosema wallahu waliyul mu'minin, Allah ni walii wa waumini wote. Walii anakuwa ndo msimamizi wa mambo. Hata sisi tukiozeshana wake tunaulizana, huyu binti walii wake nani? Overall in charge, mwenye masulia ya huyu ni nani? Anatafutwa, ndo anakuja kutoa idhini au kuozesha. Ndiyo, eh? Kwa hiyo waumini wanaume na wanawake wana nidhamu maalum ya uendeshaji wa jamii yao, wana mwongozo imara, mambo yao hayaendi kiholela, na wanafanya hivyo kwa ridhaa za nafsi zao, wanashirikiana kike kiume. Sisi ni Waislamu, tena sisi ni viumbe, tunaye muumba wetu, tunampenda muumba wetu, tunamheshimu, tunamwogopa na tunamtii. Kwenye hili waumini wameshikana kike kiume, ndio maana likawekwa hilo neno aulia. Sasa athari ya jamii yenye waumini wazuri, ambayo nataka na sisi tuingize hizi sifa kwenye jamii zetu. Waumini wazuri mahala popote walipo, yaamuruna bil maarufi, wanaamrishana mema. Maarufu ni yale mambo ambayo Allah kayahimiza, kaahidi thawabu, atawatia peponi wenye kuyafanya. Hayo ndo maarufu. Sasa sisi jamani, tumehimizwa swala, kwa nini fulani na fulani na fulani haswali? Hatutaki kuruhusu matari kusala kwenye jamii yetu. Hamumtukani mtu, lakini mnafanya fikra ya kuhakikisha kila mumin ajue huu ni wajibu wake, tusiutelekeze. Hasira za Allah kwa mtu mmoja anayeacha swala zinaweza zikawadhuru wengi. Sisi hatukubali kuja kupata madhara kwa sababu ya shari ya huyu mtu mmoja. Sasa kama nyumbani mwako mna watu hawaswali, we unawaangalia tu. Wewe kama una nafasi kwenye nyumba, una sauti ya kusema, ongea kwenye mambo kama haya. Nyumba zikiwa nzuri zinatengeneza kijiji kizuri. Nyumba za hapa zote nzuri, watu wake wa kheri, bila shaka vizazi vyao vitakuwa vya kheri, si ndo maana yake? Vijiji vizuri vitatengeneza wilaya nzuri, mkoa mzuri, taifa zuri. Hatutaki tuzalishe wahalifu humu, hatutaki tuzalishe watu waasi humu ndani, makorofi. Na kama kuna watu wenye element za ukorofi wanadhibitiwa mapema, udongo upate ulimaji. Huko zamani watu kwenye jamii, mtoto anakuwa si mali ya baba na mama peke yake. Hata mimi nishachapwa fimbo sana na watu huko nje nisiowajua, nikija nyumbani kusema naongezwa donge vijibweni hapo kwetu. Ukaja ukasema kwa baba au kwa mama, fulani kanipiga. Nani? Fulani. Anakukamata bila kukwambia, anakucharaza na yakwambia yule mtu mzima si mpumbavu wa kupiga bila sababu. Naambie alikupigia nini? Utaitaja tu sababu. Kwa hiyo hulelewi na baba peke yako. Lakini leo sisi, hata kama umempeleka mtoto wako madrasa, kafanya misbehavior, katovuka adabu, mwalimu kamchapa, mama unaenda na kibwebwe, zaa wako upige, sikuleta hapa unipigie, eh? Ushike adabu yako. Mwalimu anabidi amuheshimu, amstahi mwanafunzi, akuwe tu na matatizo yake na shida zake. Ana mwenyewe huyu bwana, mtoto wa watu huyo. Hivi ndio yanavyochipuka haya mambo. Akitoka hapo ana vigenge vyake, wewe unampenda mwanao. Mtoto hufinyangwa, hulelewa, akafundishwa yale maadili. Mnaifahamu vizuri. Kwa hiyo kama waumini ya'muruna bil ma'rufi, wanaamirisha yale mema anayoyataka Allah, basi tulikuwa tunasimamiwa vizuri. Magharibi mzee anataka lazima akuone msikitini, hutoki mpaka unaondoka naye, mnarudi nyumbani. Huna njia ya panya, huna vigenge, huna marafiki.
Kakudhibiti, unakuwa kwenye akhlaki anazozitaka yeye. Hutoki nyumbani bila ya kuaga, na kwenda wapi ijulikane. Lakini sasa hivi unaambiwa tu, tangu jana katoka Babli hajarudi, kenda wapi sijui, yuko na marafiki zake. Marafiki wenyewe akina nani? Dunia mlivyoona ilivyoharibika. Kwa hiyo yale maarufu huwa yanasimamiwa na watu, jamii husika, kike kiume, wanashirikiana katika masala ya ujenzi wa jamii yao. Kwenye Uislamu ndio iko hivyo, yaamuruna bil maarufi, waumini wanaamrishana mema, wayanhauna anil munkari, na wanakatazana maovu, wayuqimuna salata wayutuna zakata, na waumini wanasimamisha sala. Kusimamisha sala sio kuistopisha, kusimamisha sala ni kuimarisha, inaswaliwa kwa wakati wake. Watoto wanazoeshwa, ikisikika adhana, haya msikitini. Mtume kasema waamrisheni watoto wenu kuswali wakiwa na umri wa miaka 7. Ana miaka 7 unamzoesha kuuzoea msikiti, unamzoesha kujua swala tano ni faradhi kwake. Akifika miaka 10 hataki, ni mzito kwenye suala hilo, mchape, umwonyeshe ili jambo ni muhimu, hustahiki kuliacha. Akishakuwa mukallaf kwake inakuwa huu ni wajibu, ni faradhi. Akizembea kwenye faradhi atakwenda kuadhibiwa. Kwa hiyo maarufu wanasimamia, munkar wanadhibiti waumini, wayuqimuna sala, sala wanaimarisha, inakuwa inaswaliwa vizuri, inaheshimika sala kwenye jamii ya waumini. Zamani hata hao wapiga beni, simna wengine kati yenu naona wakubwa wakubwa mnajua, ikipita karibu ya msikiti mbap wanaizima. Msikiti ulikuwa unaheshimiwa. Sasa hivi pale kwenye kibla ndo watu wanakata viuno kwa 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 kwa, yani inasimama pale kwanza, watu wapige mdundo, kinyume nyume manake. Zamani ilikuwa adabu ipo, kwa sababu jamii za wakati huo vipaumbele vyao vilikuwa ni kwenye maadili. Ukioa mwari anakuwa mwari kweli zama hizo, tena na wazazi wanakuwa wanajitahidi kumtunza, madhahabu nini, pesa, mtoto kaonyesha heshima. Lakini sasa hivi ni bahati nasibu kupata mtoto mwari anayeoa. Wewe ujichukulie tu mwenzio ukakae naye, mwerevu tayari, mambo yote anayajua. Sasa dini ndio inavyotaka hivyo. Waumini wanaimarisha mema, wanakataza maovu, wanasimamisha, bimaana wanaendeleza, wanalinda swala zao. Wayutuna zakata, na wanasimamia vizuri zoezi la zaka. Lazima tuwe tunafahamiana, wanaostahiki kutoa ile haki sio yao waitoe, na wanaostahiki kupewa ile zaka wanapewa hiyo zaka. Na kwa ujumla Allah akamalizia kwa kusema wayutiuna Allah wa rasulahu, waumini wanaume na wanawake wanakuwa ni watiifu kwa Allah na mtume wake. Amri zote za Allah kwenye Qur'ani wanazisimamia zitekelezwe, makatazo yote ya Allah kwenye Qur'ani wanasimamia, haya yamekatazwa hapa kwetu tusiyaone. Mnanifahamu vizuri? Haya hayatakiwi tusiyaone. Kike kiume wanashirikiana kufanya hiyo kazi ya dawa. Wayutiuna Allah wa rasulahu, wanakuwa ni watiifu waumini wanaume na wanawake kumtii Allah na mtume wake. Ulaika sayarhamuhumullahu, hawa ndio watu ambao Allah atawarehemu, wanamalizia vizuri na wakifa wanaenda peponi. Aya imemalizia inna Allaha azizun hakim, Allah ana nguvu na ana hikma. Aya ifuatayo ya 72, wa'ada Allahu almu'minina walmu'minati jannati, waumini kama hawa watendaji wanaume na wanawake, Allah amewaahidi pepo. Wale wa kwanza hawaendi peponi, wameambiwa wanapata adhabu. Waumini watendaji wanaotenda mambo yao kwa mujibu wa imani, Allah amewaandalia pepo. Wa'ada Allahu Ameandaa Allah, ameahidi Allah almu'minina walmu'minati, kuwaahidi waumini wanaume na wanawake. Ni suala la mashirikiano. Kawaahidi nini? Jannatin tajri min tahtiha al-anharu, hawa ndio watakaopata pepo yenye mito ndani yake. Khalidina fiha, na wakiingia peponi na hao wanakaa milele. Wale wa motoni milele na hao wa peponi milele. Wa masakina tayyibatan fi jannati adnin, Allah amewaandalia makazi mazuri ya milele kwenye pepo ya ukazi. Wa ridwanu min Allah, pamoja na kupata matokeo mazuri pia wameahidiwa au wameandaliwa radhi za Allah. Utaliona kama jambo dogo kuwekwa hii ridwanu min Allah, radhi za Allah. Allah anakuweka peponi halafu anakwambia niko radhi na wewe. Niulize swali, mnafahamu maana ya kuiwa radhi? Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha udkhila ahlu nari nara wa ahlul jannati jannata, watu wa motoni wakeshaingizwa motoni, wote washamalizika wa motoni, washakomelewa, na wa peponi wote washaingia kwenye pepo yao. Yakulu Allahu azza wa jalla li ahli aljanna, Allah atawauliza watu wa peponi, ya ahla aljannati, enyi watu wa peponi, waja wangu, hal radhitum, vipi hayo mlioyakuta huko peponi, mmeridhika? Mmeridhika nayo? Watu wa peponi wataangalia neema walizonazo, majumba mazuri ya ghorofa, mashamba makubwa, maisha ya fahari, hakuna shida. Halafu wanaulizwa, mmeridhika? Watu wa peponi watasema, ya Rabbana, e Mola wetu, wa kaifa la narda, kwa nini tusiridhie Mola wetu? Hala adkhaltana aljanna, kwani si ushatuingiza peponi? Wa hala ghafarta lana dhunubana, na si umetusamehe makosa? Maana sio tumekuja peponi lakini na makosa tumekukosea, umetusamehe, ushatuingiza peponi. Watahesabu neema mbalimbali walizonazo. Kwa nini Mola wetu tusiridhike? Allah atawauliza watu wa peponi, na nimekuulizeni mmeridhika, nyewe mnaniuliza maswali. Atasema hivi. Sasa Allah atawaambia watu wa peponi, awala u'tikum akbara min dhalikum, hampendi nikupeni jambo kubwa zaidi kuliko hizo neema mlizonihesabia? Nishakusameheni makosa, nimekuingizeni peponi, nimekulipeni kwa mujibu wa amali zenu chache malipo makubwa na nyongeza. Hampendi nikupeni zaidi ya hayo? Watu wa peponi watauliza, ya Rabbana, ewe Mola wetu, wa ayu shay'in akbaru min hadha, kuna kitu gani tena kikubwa kuliko haya uliotupa? Kuna chengine kikubwa? Allah atawaambia naam, uhillu lakum ridwani fala askhatu alaikum abadan, kubwa kuliko yote mlionayo, ninakuhalalishieni radhi zangu, niko radhi na nyinyi, kuanzia sasa sitowakasirikia tena. Mpaka hapo mmefahamu? Ndo anasema waridwanu min Allah, watu wa peponi pamoja na mengi wataolipwa wanapewa na radhi za Allah, kwa sababu kama mtu hajakuia radhi utakuwa na simanzi, huishi kwa raha. Kama mtu anaishi kwenye nyumba ya kupanga. Wewe umeishi duniani hapa miaka yako 50, ukaswali swala zako zina mapungufu tele, japo zimepasishwa, ukamwambia haya makosa nimekusame, nenda peponi. Ushaingia peponi. Lakini kule peponi ukikumbuka, mimi Mola wangu nilimkosea, kuna siku nilizini na alinikataza, kuna siku niliiba, nilifanya hivi, nilifanya mauaji, yote haya nimesameheka. Hatakuja kuyakumbusha haya. Mtu akikaa kwenye nyumba ya kupanga Hata kama iwe nzuri ya fahari, anamwogopa mwenye nyumba. Anaweza akaja mwenye nyumba siku moja kukagua, si kawaida kuja, lakini siku akija akikuta mlango wake umechorwa na watoto wako kwa chaki au kwa makaa, wameenda skuli wamefundishwa kuandika, wanachora kwenye ukuta kama hivyo, pamepakwa rangi. Mwenye nyumba anafoka, e bwana, waambie mbwa wako bwana, hii nyumba yangu kuchafuliwa kama hivi sitaki bwana. Japo unalipa kodi, naweza nikakurejeshea pesa zako mimi. Maneno ya bughudha, huna raha, unatamani bora uwe na banda lako mwenyewe japo la matofali ya udongo. Ndiyo eh? Hasa na wewe kama umeingia peponi, ukakaa kule kule peponi, ukakumbuka tu Mola wangu nilimuudhi kwa jambo fulani, ingawaje kanisamehe, lakini haitotokezea siku akaja akanikumbusha hili, litakukosesha raha. Lakini akikuthibitishia kuanzia sasa nimekuhalalishieni radhi zangu, niko radhi na nyinyi, mnaonaje? Sitokasirika nanyi maisha yote yanayokuja. Kakupeni guarantee, muna utulivu wa moyo, neema mnazo na hamna wasiwasi kwamba kuna siku tutakumbushwa ya zamani, tuadhibiwe, tufanyiwe hivi na hivi. Kwa hiyo radhi, kuiwa radhi ni jambo kubwa kuliko neema unazopewa. Unaweza kukaa kwenye neema ukawa huna maisha. Kama watu wa zamani walikuwa wanafundisha kwa mithali na hadithi za paukwa pakawa, wanawafundisha wajukuu zao, watoto wao. Sijui kama na hili wengi mnakumbuka hadithi. Mimi bibi yangu aliwahi kunitolea hadithi, akanambia kulikuwa kuna mtu tajiri mno, ana mali nyingi, kaoa mke mzuri tu, anapendeza. Lakini baada ya kufika kwake yule mwanamke akawa anaonekana anakonda tu, anakonda tu, anakonda tu. Lakini kuna mwingine pale pale karibu, mtu mnyonge masikini ya Mungu, na yeye kaoa mke, lakini mke wake huyu maskini anaonekana anastawi tu, anastawi tu. Watu wakapata kitandawili, mbona mke wa tajiri anakonda, mke wa fakiri kastawi, anapendeza? Wakaanza kufanya research. Ndo tunafundishwa hivyo zamani, malezi ya zamani haya. Walipofanya utafiti watu wakafika kumuuliza yule mke wa tajiri, kinachomsononesha kitu gani na hana shida ya maisha? Anachotaka anakula, anachotaka anavaa, na kinachomfanya astawi huyu mke wa mnyonge kitu gani? Wakagundua huyu mnyonge ana mapenzi na mke wake. Kwa hiyo huyu mke kakaa pale kwa utulivu, karidhika na mume wake ijapokuwa mnyonge, ana maneno mazuri ya mahaba, matani, macheshi kidogo, wanachochemsha wenyewe, wanakula, wanashiba, wakaishi kwa raha. Kwa hiyo kaulizwa kinachokufanya unenepe nini? Kajibu kwa mkato, mimi nanenepa kwa sababu ya nyama ya ulimi. Hata yule tajiri akusemwa semwa sana huko mitaani, na yeye kaulizia, yule mwenzangu hana maisha, hana mali, kwa nini mke wake anastawi, wangu mimi anakonda? Tajiri akajibiwa hivyo, mimi mke wangu ninampa nyama ya ulimi, maneno yangu ninayoongea naye mazuri, simkasirikii. Basi yule tajiri yeye kaweka oda kwenye mabucha yote, bwana, mkichinja ng'ombe ulimi niwekeeni. Ati na yeye akamlishe mkewe. Kutajiwa nyama ya ulimi, na yeye kaweka oda, kaona ule ulimi wenyewe ndo unamnenepesha mwanamke. Wapi bwana, haikuwa. Kumbe yeye bwana alikuwa msimbuliaji, mpigaji, hana raha mtoto wa watu. Wewe hata kama una mapesa kula, wewe kwani vitu kama hivi ulikuwa unakula? Kula basi unenepe. Sasa mtu ananenepa, hicho chakula hachendi vizuri rohoni. Akaja akafahamishwa yule tajiri, huku sikukaa na mke, mapesa yako. Mke anahitaji kuonyeshwa mapenzi, huruma, ukae naye kwa kheri. Aliporekebisha tabia yake mkewe, mbona alitononoka naye. Umefahamu? Kwa hiyo na Allah naye anasema kama hakuwathibitishia waja wake peponi kuwa niko radhi nanyi, watasononeka tu, kwa sababu wanayakumbuka manyago yao walioyafanya. Hakuna anayesalimika hapa na kufanya yasiyotakiwa. Na tunafanya mambo mengine yameahidiwa adhabu kali, lakini Allah anasema Anayetubu na msamehe, akiomba msamaha na msamehe. Wewe ukiingia peponi, hata kama ushaingia peponi, hutokuwa na amani ukikumbuka mwenyewe uliokuwa unayafanya. Kama nyumbani kwa mfano ufumaniwe, umetia mtu ndani na mumeo, alafu mumeo asikwambie kitu, wewe unafikiri utakuwa na amani? Unapanga, unawaza, unawazua, sijui atachukua hatua gani. Wengine wana uvumilivu kiasi hicho, kakukuta na mambo yako, hasemi neno, na yule jamaa anamtimua, wewe nenda zako, najua umeletwa hapa, hujaja mwenyewe, mimi nadili na alokuleta. Alafu na yule mwanamke haambiwi kitu, analetwa chakula, pika, pakua, kula, mnalala na nini, siku mbili tatu, wiki. Unafikiri mwanamke ana raha? Kaonekanwa hana raha, hajui kitakachofuata baada ya hapa. Ana uhakika hakuna mwanamume anaweza kulivumilia jambo hili, lazima atakosa raha. Kama unataka kumwadhibu, adhabu hiyo inamtosha. Halafu wengine baada ya mwezi, miezi miwili, anaambia leo tuna safari, mke wangu, tunaenda kutembea kwa wazee. Anampeleka na talaka yake, wazee, nimekuja kumchukua mtoto wenu kwa kheri na nimemrejesha kwa kheri, riziki imekwisha. Sababu nini baba? Riziki imekwisha tu wazee wangu. Watu wa zamani hawatajiani makosa, riziki imekwisha. Anajua ataeleza mwenyewe. Hapo ndo mtu analia, anaomba samahani, shetani tu kanizaini mume wangu na nini. Hajapigwa lakini hana raha. Kwa hiyo Allah atawaambia watu wa peponi, kuanzia leo nimewahalalishia radhi zangu, niko radhi na nyinyi, sitowakasirikia maisha yote mtakayoishi hapa. Wa'adallahu alladhina amanu, wa'adallahu almu'minina walmu'minati, amewaahidi Allah waumini wanaume na wanawake, jannatin tajri min tahtiha al-anharu, pepo ambayo inapita mito chini yake, khalidina fiha, watakaa humo milele, wa masakina tayyibatan fi jannati adni, na watakaa kwenye makazi ya uhakika kwenye pepo ya ukazi ya milele. Waridwanu min Allah, pia Allah amewaahidi waja wake wema radhi zake. Waridwanu min Allahi akbar, kupata radhi za Allah ni jambo kubwa zaidi kuliko hizo neema walizopewa. Dhalika huwa alfawzul azim, hayo ndo mafanikio makubwa. Waliopo hapa walioambiwa i'malu, fanyeni, kwa sababu wanaambiwa hii kufanya yenu ndio itakayokupelekeni kwenye mafanikio. Kazi zenu baada ya tathmini zitakuwa na viwango vya malipo, mtalipwa vizuri, mtakwenda kwenye maisha ya uhakika. Dhalika huwa alfawzul azim, hayo ndo mafanikio makubwa. Wenye akili wanayatafuta hayo. Kwa na sisi kwa kigezo cha imani tunatakiwa tufanye yale ambayo baada ya muda wetu wa kuishi duniani kumalizika, umri wa mtu ukisha kafa, afe vizuri, aliyoyafanya yawe yana thamani kubwa siku ya kupimwa. Akilipwa anaenda kwenye pepo ya daraja la juu. Na kwa kumalizia maneno yangu nimalizie kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alisema idha sa'altumullah aljannata, mnapomuomba Allah pepo, fasaluhu alfirdausa, muombeni pepo ya Firdaus, liannaha a'la darajati aljanna, kwa sababu Firdaus ndiyo daraja ya juu peponi. Idha sa'altumullaha aljannata, munapomuomba Allah pepo, fasaluhu alfirdaus, muombeni pepo ya Firdaus. Sio pepo pepo tu ya deki, muombeni pepo ile ya daraja la juu, muombeni Firdaus. Liannaha, kwa sababu hiyo Firdaus a'la darajati aljanna, ndiyo daraja ya juu zaidi ya peponi. Alikuwa ana maana hii Mtume, munapofanya amali zenu za kheri, kufanya amali za kheri ndo sababu ya kumwomba Allah pepo. Kwa hiyo amali zenu zifanyeni kwa kiwango cha juu cha ubora, thamani yake itakuwa kubwa. Amali zenu zikiwa na ubora wa juu na thamani yake ikiwa kubwa, mtapata pepo kubwa tukufu.
Kwa mfano tunaswali, unaweza tukaswali safu moja msikitini humu watu wengi, lakini malipo ya sala zetu yanatofautiana. Kila mmoja na ubora wake wa amali yanatofautiana. Hasa kama unaswali, hebu jitahidi kujua ile ilmu ya sala, fiqhu sala, ujue nguzo zake, sharti zake, wajibati zake, mustahibati zake. Uswali swala yako kwa utulivu, uwe una uhakika nimesimama mbele ya Mola wangu. Swala yako iwe bora, thamani yake iwe kubwa. Ukiswali kwa mujarradi wa kuwa umeswali tu, unasubiri tu Allahu Akbar, Allahu Akbar, alafu huyo unatoka, utakuwa umeharibu haribu mwingi kwenye swala yako. Thamani ya swala yako itakuwa ndogo sana. Hicho utakacholipwa hakitofanana na wenzako waliofanya vizuri. Kwa hiyo Mtume alikuwa ana hikma ya kusema jitahidini katika amali, mzitende kwa ufanisi wa hali ya juu, thamani yake zikija kupimwa iwe kubwa, malipo mtakayolipwa yawe makubwa, ili mkapate pepo ya daraja la juu. Nafahamika eh? Kwa hiyo narudia pale pale, kama jamii ya waumini tuishi maisha ya imani, tutekeleze yale majukumu yetu katika amri tulizoamrishwa, makatazo tuliyokatazwa, na mambo yaliyopendekezwa na yale tuliyoonywa. Tujitahidi kama jamii tuyasimamie, kike kiume, tulete mabadiliko kwenye jamii yetu. Wasifu wa jamii uwe ni wasifu wa watu wenye imani. Kijiji na kijiji tupigane kampeni kufanya hivyo, turejeshe ile maadili ya wazee wetu huko nyuma walivyokuwa. Wengine hata elimu walikuwa hawana elimu kubwa, lakini kwenye maadili walikuwa wamenyooka, wamepatia sana. Sasa hivi watu wasomi sana, lakini maadili hayamo. Inasikitisha. Sasa hivi watu wanasoma sana, lakini akhlaq mbovu. Kwa hebu turejeshe utamaduni wa kuwa na ukaguzi kwenye jamii zetu. Yale yanayostahiki kupewa nafasi ya kwanza yawekwe kwenye nafasi zake, yale yanayostahiki kudhibitiwa tuyadhibiti kwa pamoja. Allah Subhanahu wa Ta'ala atabarikia maisha yetu ya awali ya duniani, na tukiondoka tutaondoka vizuri, na tukifika mbele yake malipo yetu yatasababisha tupate pepo ya daraja ya juu kabisa. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mhadhara tuliokoma kumwalika shekhe hakupata nafasi ya kuja, alimleta mwanafunzi wake. Leo alhamdulillah shekhe amekuja na alikuja mapema sana. Nimemdokeza yale maombi yetu, nimwambia shekhe, bwana, kuna maombi tunahitaji tupate wiki siku moja uje tusomeshe darasa ya wanawake hapa kwa wiki siku moja. Jawabu nimepewa, lakini mimi naona tabu kulijibu sababu.
Ndio ukakasi sio?
Kwa hiyo nitarejesha shekhe aliweze kuleta saa mwenyewe, huenda labda likaja zuri zaidi. Huku tunatafuta kama kuna swali kuuliza, ni muhimu sana, sababu unaweza usifahamu katika mazungumzo ukaja ukafahamu katika kuuliza. Nafikiri shehe tuweke sawa katika ile maombi.
Ngoja nijibu maswali kwanza.
Anasema kwanza anasubiri maswali ya jibu lile ataleta mwisho.
Kama hakuna nijibu niondoke.
Kama hakuna haya sawa.
Haya. Lakini kwanza hilo suala leo halimo katika leo, ila.
Inshallah limesomeka swali. Kwenye sharia ya dini imekatazwa kuunganisha nywele. Watu wanaunganisha nywele, wanatia za usumba, sijui za katani na nini, na wengine wanatia nywele za marehemu. Kuna watu wana biashara ya kuuza nywele, watu wa masikini wa Asia huko India, sijui Bangladeshi, Pakistani.
Sasa nywele zile zikija huku kwa wataalamu wanazisarifu, wanawatengenezea ndugu zetu. Kwa hiyo unamkuta mwanamke wa Kiafrika ana nywele za Kihindi. Ile kisheria haitakiwi. Hata kama mtakubaliana na mumeo akasema mie niwekee, napenda nikuone na muonekano huu, sharia imekataza. Imekataza sharia kubadilisha maumbile. Una meno yako papache, ukasema mimi nataka nichonge meno nifanye mwanya kwa sababu mume wangu anapenda mwanya. Inawezekana mumeo akakupenda kwa mwanya wa kuchonga, lakini Allah akasema hiyo ni laana, na hadithi zipo nyingi tu. Inawezekana mumeo karidhia wewe uweke hizo nywele za kubandika au za kufunga, kuunganisha, lakini sharia imekataa, na sisi ni Waislamu. Kwa hiyo haturuhusiwi kufanya jambo ambalo sharia inalikataa. Hizo hizo nywele zako za Kiafrika zitie mafuta vizuri, virutubisho, zitapendeza. Ndivyo alivyokuumba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usibadilishe umbile ukajifanya kinamna nyingine, kama unamfundisha Mungu kazi vile. Wallahu a'lam.
Na imekuja swali jingine hapa, anasema muulizaji, pale mwanzo shekhe uligusia kuhusu swala la kuswali swala za usiku. Je, katika kuswali sala hizo za usiku inafaa kurefusha kisomo huku umechukua masahafu? Hilo ndio swali lake.
Inafaa kwa mtu anayejifunza, lakini usilifanye hili kuwa ni suala endelevu, kwa sababu bora zaidi na kitu ambacho kina faida ni kusoma ile Qur'ani ambayo umeihifadhi moyoni, na kila mtu anaweza akafanya hivyo. Katika mambo muhimu yenye thamani ni mtu kujitahidi kila siku angalau akahifadhi aya moja, na kila jioni mtu akapata mlango mmoja wa fiqh. Yani usiache kusoma. Kama utakuwa unafanya hivi ukapata dakika 5, 10, 20 ukahifadhi aya moja kila siku, baada ya mwezi utakuwa una aya 30 unazijua. Kama Suratul Mulk utakuwa ushaihifadhi yote. Na mwezi wa pili ukapata 30, unapiga hatua. Kwa hiyo hizi unazozihifadhi ndo unazitumia kuzifanyia qiyamul layl. Kwa hiyo katika hatua ya kujifundisha au kujizoesha, unaweza ukashika simu yako, msaafu au karatasi iliyoandikwa juzuu, lakini uwe na juhudi ya kusoma, kuhifadhi. Si dhambi kushikilia msaafu ukasali, lakini usifanye hiyo ndo tabia, mazoea. Vizuri uisome an dhahri qalbi, ukiwa umeihifadhi moyoni. Wallahu a'lam.
Naam, kuna swali jingine hapa kuhusu swala za usiku, hasa hii tahajudi. Unaswali rakaa zote 8. Je, kuna sura maalumu za kusoma au unasoma sura zozote zile? Na swali la pili kuhusu dua ya kufungulia swala. Je, unasoma dua ile ile ya swala za faradhi au kuna dua maalumu? Hayo ndio maswali yake mawili.
Dua uliftitahi, dua ya kufungulia swala ziko nyingi. Kwa hiyo mwenyewe unachagua tu iliyokuwa nyepesi kwako ukaisoma, ni sunna. Na suala la kisomo cha swala za usiku, hakuna sura maalum za kusoma, unasoma sura zozote zile. Waliohifadhi Qur'ani ndo huwa wanaitumia wakati wa usiku kuiswalia. Kwa hiyo mwenyewe kama una uwezo wa kusoma juzuu 2 kwenye swala zako za usiku, baada ya siku 15 ushamaliza khatma nzima. Kama una uwezo wa kusoma juzuu 1 kwenye swala zako za usiku, basi baada ya mwezi utakuwa ushafanya khatma nzima, juzuu 30. Kwa hiyo hakuna sura maalum kwamba Jumatatu usome sura hii na hii, Jumanne usome hii na hii, hakuna mpangilio huo. Soma ile Qur'ani yenyewe nzima inatakiwa, ukimaliza unaanza tena, ukimaliza mwisho unaanza tena. Huo ndo utaratibu mzuri, na ukifanya hivyo inakuwa inabaki moyoni, huisahau. Wallahu a'lam.
Naam, yupo mwingine?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana zidna ilman wa hikma warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa antal hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil.